Okay guys, how are you? How are you? How are you? Mr. Kileleni here. Kwa hiyo hii ni nyumba ambayo mara nyingi huwa tunaitumia kwenye tunaita kufanya ufanyaje. Hii nyumba ambayo mara nyingi huwa tunaitumia kwenye haya mambo yetu ya kuonyesha uwekezaji wa kwenye nyumba na hivyo vitu vingine. Ni nyumba ambayo kwenye upande wa kufanya graphic designing kwenye real estate inapendezesha sana macho. Kwa nini nimeweka hivi? Sababu kubwa kuweka hivi ni kwa sababu nataka nitoe somo leo tena kuhusiana na mambo ya uwekezaji. As you know me, ni mtu ambaye nafuatilia sana uwekezaji na napenda kuwashauri watu wawekeze. Na kwenye uwekezaji kuna sehemu nyingi tofauti tofauti. Kuna uwekezaji wa kwenye hisa, kuna cryptocurrency, kuna uwekezaji wa kwenye ardhi, kuna majumba ambayo kwa Kiingereza wanaita real estate, kuna uwekezaji wa kwenye biashara, kilimo na hizo sehemu tofauti tofauti, viwanda na makampuni na sehemu tofauti tofauti zipo nyingi. Kuna watu wengine wanawekeza kwenye vipaji kama hivyo. Kwa hiyo sasa kuna kitu kimoja ambacho ni maarufu sana Tanzania kwenye uwekezaji. Hiki chenyewe ni nini? Ni uwekezaji wa kwenye nyumba ambao wanaita ni real estate. Sasa utofauti upo hivi. Nimekuwa nikiwaelewesha watu wengi sana kuhusiana na uwekezaji kwenye nyumba jinsi ulivyo. Kwa watu ambao tumezaliwa Kiafrika Afrika, kwetu sisi ardhi, nyumba ni vitu muhimu na ni vizuri sana. Lakini ukweli ambao tunaambiwa huwa hatuambiwi ukweli. Kwa nini hatuambiwi ukweli? Hatuambiwi ukweli kwa sababu kuna kitu kimoja ambacho kipo. Haya mambo huwa yanajificha. Yaani yamefichwa na watu kuonyesha kwamba bwana hiki kitu labda ni very secretive, labda ni very, sijui tunaweza kusemaje ili uweze kuelewa. Ni kitu ambacho lazima wewe uwe nacho ili uweze kufanikiwa. Tunaangalia hata katika mambo mengi sana katika jamii zetu, unakuta kijana tu akishamaliza akiwa kwenye kazi, na cha kwanza inatakiwa ajenge, cha pili anunue gari. Wengine wao wananunua gari and then wanajenga. Baada ya hapo basi ashamaliza. Hana uwekezaji mwingine wowote tofauti na hivyo vitu. Ajenge, anunue gari. Basi. Umeona? Kitu ambacho kiingia katika uwekezaji wa kawaida sio vitu vibaya, ni vitu ambavyo unatakiwa mtu avifanye, ni vizuri kumrahisishia maisha yake, lakini ukiingia deep kwenye uwekezaji hivyo ni vitu vya juu sana. Sawa? Lakini sasa ukiingia na wale wanaoanza kuwekeza sasa, bwana sasa baada ya hapo nifanye nini? Jenga nyumba nyingine kwa ajili ya kupangisha. Sasa hapo ndo utata unapokuja. Watu wengi ambao wanashauriwa huu ushauri, wa kwenda kujenga nyumba za kupangisha, kama tunavyoona hiyo nyumba hapo mbele, ni kwamba mara nyingi ushauri huo hauangalii vitu vingi sana. Hauangalii location, hauangalii mtu ana capital kiasi gani, hauangalii ROI, return on investment, je, baada ya muda fulani kiasi chako itakuchukua muda gani kurudisha ile principal yako, ile hela yako ya mtaji au hela yako ya awali ambayo umeiweka mpaka kuja kupata faida. Hivyo vitu vyote huwa hawaangalii. Wao wanachoangalia bwana, kwa mwezi utapata labda 200,000 ya kodi au utapata shilingi 50,000 au sawa. Kikubwa zaidi ni kwamba huwa nawaambia watu kabisa, mimi siwezi kukataza uweze kwenda kuwekeza sehemu yoyote. Kinachotakiwa uweze kuangalia element nne katika uwekezaji wako, vitu vinne. Kitu cha kwanza, muda. Itachukua muda gani ili uweze kupata faida? Sawa. Cha pili, return on investment. Je, utapata faida baada ya muda gani? Je, utapata faida gani ndani ya muda gani? Sawa, nilisema muda and then faida. Kwa hiyo hii faida lazima uiangalie. Kwa mfano labda kwa mwaka mmoja utapata faida ya kiasi gani? Maana yake ni asilimia ngapi? Au hata kama ukiweka kwa mwezi haijalishi. Kwa hiyo vitu kama hivyo lazima uangalie. Sasa watu wengi huwa hawaonyeshi hivyo. Watu wengi ambao wapo, kwa sababu nazungumza hivi ni kwa nini? Nimekutana na baadhi ya ushauri wa watu wanaojiita wao wataalamu wa real estate hapa Tanzania. In short hata nje na sometimes. Unakuta wanamshauri mtu mpaka unajiuliza, ushauri gani huyu mtu anaopewa? Mbona anaenda kuwa dismantled? Mbona anaenda kufilisika kwenye hii hali? Watu wengine wanaenda kuchukua mikopo wakiongopewa kwamba oh, unajua ile hali unaweza ukajenga bila kuwa na, wanaita no money down, yani hauwezi kuweka kitu chochote chini. Wewe unaenda tu na mawazo yako kichwani, unamwambia pale bank au financier kwa bwana, mimi wazo langu hili nitajenga hapa karibu labda na chuo, sijui wanafunzi wengi watakuja kukaa, sijui nini na nini, maneno kibao. And then what happens? What really happens? Mtu amejenga hivyo, baada ya hapo kitu kitakachokuja kumkuta mpaka anachanganyikiwa.
Kwa nini? Kwa sababu amepewa ushauri mbovu na mtu ambaye anajiita real estate labda guru au yeye ni consultant, lakini kiuhalisia sio consultant, yeye ni salesman au women. Salesman au saleswoman. Umeona? Ni muuzaji. Yes, inawezekana yupo kwenye hayo mambo. Yaani sasa na dalali vile. Dalali akikupeleka sehemu wewe, hata kama sehemu uipati au uitaki, not uipati au uitaki, atakuconvince, atajaribu kukushawishi ili uweze kununua ile sehemu, ili mradi tu yeye atoke na percentage yake pale. Guys, nimeonana na ushauri ambao kuna mtu amepewa. I promise you, baada ya miaka mitatu minne atakuja kuona huo ukweli wake na atakuja kulia sana, kwa sababu atakuja kuilipa ile mikopo kwa hela nyingine ambayo sio hiyo ya kupangisha anayosema yeye. Na uzuri kwenye ushauri ambao huyu mtu alikuwa amempa huyo mteja wake, of course I don't know kama ni kweli au sio, chini ya huo ushauri kuna watu waliweka comment kama zote, wakawa wanamwambia bwana, hivyo vitu ulivyovifanya na hivyo ulivyomuingiza chaka huyo mteja wako, jua kabisa hivyo vitu ni vya theory, sio practical. Kwa hiyo ukija chini huko atakuja kukutana na ukweli ambao upo. Umeona? Ni kitu ambacho watu wengi sana wanashindwa kuelewa na kitu ambacho watu wengi sana kimewakosti kwa sababu ya hayo mambo. Haya. Kwa hiyo mara nyingi mimi huwa nawaambia watu, nawashauri watu, nawaambia guys, ukiwa unataka kuwekeza kwenye uwekezaji wa real estate, majumba kwa Tanzania ni very very bad investment. Unisikilize vizuri, usinikote vibaya. Mimi mwenyewe nina nyumba, mimi mwenyewe na mashamba, mimi mwenyewe nawapangisha watu. Ila return on my investment haizidi 5%. Umeelewa? Haizidi 5%. Naweza nikaja kukuonyesheni hapa jinsi gani ya kuweza kucalculate hivi vitu, lakini huwa haizidi 5%. Mara nyingi 5% kurudi chini. Kipindi kingine inakuwaga sometimes hadi 3% kabisa. Sawa? Uone haya mambo jinsi yanavyokuwa. Kwa hiyo kuna watu huwa wanaongopea wengine, oh bwana, yes, sijui kimeenda kimeenda. Wenyewe jifikirieni tu. Hata baadhi ya hizi nini, baadhi ya makampuni makubwa sana haya ya uwekezaji, kuna baadhi ya nyumba zao wanaenda kuzipangisha. In short, labda zile za kuuza kidogo ndio wanapata hela nyingi, lakini za kupangisha hizi, kiasi cha kodi ambacho wanachotoza, na ukiangalia ukipiga mahesabu ya zile apartments wamezijenga kwa muda gani, utakuja kugundua return yao on investment kwa mwaka ni pesa ndogo sana. Yes. Kuna sehemu zingine ambazo ni zinatoa return kubwa kuliko mambo ya ujenzi. Yaani tuseme mambo ya majumba kwa Tanzania. Kwa hiyo sisemi kwamba usiende kuwekeza kwenye ujenzi, hapana. Nachosema mimi ni kwamba ujenzi, yani in short wa nyumba hizi za uwekezaji mara nyingi za kupangisha, kukodisha na nini na nini, mara nyingi return yake ni ndogo. Kwa hiyo kama unataka kuangalia sehemu nyingine, hebu angalia sehemu ambayo yenye return kubwa kidogo kuliko hii. Lakini kama wewe unapenda kuingia kwenye hii biashara, haina shida, na nilishatoa haya hizi vitu muda mrefu sana, nilishaelezea mara nyingi sana kuhusiana na haya mambo. Sawa. Lakini hebu angalia ile nyumba niloweka ya kwanza na hii, zote hizi ni nyumba za kupangisha. Lakini watu wengi kwa hali ambayo tunayo Kitanzania kwenye uwekezaji wetu hatuangaliagi hizi nyumba. Yaani apartments, magorofa na nini, hatukuwa tuangalie. Sisi tunaangalia ile ya kwanza ile ambayo ni hizi nyumba za kawaida. Lakini hizi zote ni sehemu za uwekezaji. Sasa kwenye uwekezaji kuna sehemu tofauti tofauti guys, kama nilivyosema, lakini wewe mwenyewe unatakiwa uwe makini unataka kuwekeza wapi. Na kwenye kutaka kuwekeza wapi sasa, hapo ndo kuna kuja kitu kimoja kizuri sana. Kuna kitabu kipya nitakitoa na hisi inaweza ikawa mwisho wa mwaka huu, I don't know. Inaweza ikawa mwezi wa 8, wa 9 au wa 10, sijajua hapo itakuwa ni muda gani. Chenyewe kitakuwa kinahusisha uwekezaji wote kuanzia chini. Yaani kwanza wewe personal finance yako kuanzia chini mpaka juu. Inakutoa wapi, inakupeleka wapi, inakuinua wapi mpaka kule inakofika ambako unatakiwa wewe uweze kufika. Sawa? Kama utaingia kwenye soko la hisa, kama utaingia kwenye cryptocurrency kama hizo zinavyoonekana hapo, kama utaingia kwenye nyumba kama hivyo, unaweza kuingia kwenye mashamba, magari, uwekezaji wote ambao unahitaji. Wala watu wa import and export, sehemu yoyote ambayo unaona kama inaweza kufikia. Na sababu kubwa ya haya mambo ni kwamba kuna watu wengi sana wanapenda na wanahitaji kupata hii elimu ya uwekezaji, lakini wanashindwa waanzie wapi. Hawajui kwanza hata sehemu nzuri ni zipi za kuweza kufanya uwekezaji wao. Umeona, sehemu nzuri mtu atajui.
Ajui anajipanga vipi, anawezaje kupata labda mkopo, na nitazungumzia kuhusiana na mambo ya mikopo, mikopo gani mizuri, mikopo gani mibaya, unawezaje ku access, unawezaje kuangalia mkopo ambao unaweza usikunyonye sana. Kwa hiyo vitu kama hivyo ambavyo tunaweza tukavicheki kwa ajili ya haya mambo yote. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni hiko, na unao uwezo wa kufanya yani ile finance yako yote ikakaa vizuri. Nitaelezea katika upande, kuna upande A, B and then C. Yani upande wa kwanza na wa pili na wa tatu. Upande wa kwanza kwa ile hali ya watu ambao wanajiinua, unajipata, unajitafuta, and then B tutazungumzia kwa wale watu ambao wameshajitafuta, wamejipata. Hata kama hujajitafuta, umejipata. Sasa unaingia katika mfumo wa as a form of business, kwamba bwana wewe unataka kuingia kwenye kama biashara sasa unataka kufanya. Unataka kufanya biashara kwamba je, mimi nakuaje kama nataka nitoke katika hii system ya kujilinda sana, self defense, niingie kwenye system ya kuattack, kwenda kufanya biashara. Nitafanyaje? Kwenye biashara lazima biashara ikue. Unawezaje kuchukua labda mikopo na kuweza kuitumia? Ukiachana na ile mikopo ambayo ya sehemu A mtu anachukua anaenda kununua gari ya kutembelea, huko unaenda kuchukua mkopo wa kuweza kuifanya biashara yako iweze kukua. Kuna vitu kama hivyo na vitu hivyo vyote unatakiwa mtu uwe very careful uweze kuvifanya na uweze kufanya vizuri. Kuna wale watu wanahitaji private, kuna funding na nini. Kuna hivyo vyote tutaweza tukavizungumzia huko mbeleni. Kwa hiyo kinakuja kwa ajili ya kuwasaidia watu wote ambao wanahitaji mambo ya uwekezaji na waweze kujua kitu gani ambacho unatakiwa kukifanya ili uweze kukua na uweze kutoka katika janga hili la kimaskini. Okay guys, have a nice day. Thank you very much.